Nimekaa tu na yule mjukuu wangu kaingia humo ataka kusoma masomo yake kwa sababu ana mitihani. Alafu nikasikia mtu anagonga, nikachungulia kwenye pazia nani, akasema mimi, nikachungulia nikamwona yeye, tena nikachukua ufunguo nikafungua, nikampokea kwa furaha tu. Huyo anajua kama mimi niko huku, kaambiwa na mtoto wa ndugu yangu kule alikuwa anakwenda kule gerezani kwa kumtizama, kama mama akahamia huku, kwa hivyo akaja zake moja kwa moja tu. Na halafu ndio nilisikia hizi siku za karibuni ilikuwa kesi zinaenda, nyingine zishafutwa nini. Nikasema labda Mwenyezi Mungu kashawapa faraja tu. Hata sijalala mimi hata dakika moja. Nimekaa nazungumza na mwanangu, tuta usingizi sipati. Ninashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kwa faraja. Na ombi langu la watu watakaompokea, na naomba wampokee vizuri, wawe na imani yao, wamuone huruma na kila kitu, wamkaribishe vizuri tu kama kawaida, kwa sababu ni mtu wa kawaida tu, sio mtu kwa ni mtu mbali, ni mtu kazaliwa hapa hapa na kila familia yake yote iko hapa. Ndio tena ile mwanangu, rehema ya Mungu, ndio Mwenyezi Mungu kishamfikisha time yake, inabidi sisi hapa tunapita njia tu. Kila anayefika time yake hampi mwenzake, anakwenda tu. Mwenyezi Mungu akishatuhitaji tunakwenda.